Na Mungu anatuombea kwa Baba tunapotubu dhambi. Baada ya Yesu kupaa juu, anahudumu kwa ajili yetu, yupo katika chumba cha patakatifu patakatifu. Ni kuhani mkuu kutupatanisha na Mungu, anatuombea kwa Baba tunapotubu dhambi. Ni wakati wa rehema pale tunapotubu dhambi zetu na kuziacha kabisa. Yesu anatutakasa dhambi zetu. Hakuna dhambi kubwa ambayo haitasamehewa, kwani kuhani wetu Yesu yupo kwa ajili yetu. Ni wakati wa rehema pale tunapotubu dhambi zetu na kuziacha kabisa. Yesu anatutakasa dhambi zetu. Hakuna dhambi kubwa ambayo haitasamehewa, kwani kuhani wetu Yesu yupo kwa ajili yetu. Neno lasema wazi wazi, muda wa rehema hautadumu. Saa yaja Yesu kuhani atatoka ndani ya chumba, atasema imekwisha kazi ya upatanisho wa dhambi. Kila mtu ahukumiwe sawa sawa na matendo yake. Neno lasema wazi wazi, muda wa rehema hautadumu. Saa yaja Yesu kuhani atatoka ndani ya chumba, atasema imekwisha kazi ya upatanisho wa dhambi. Kila mtu ahukumiwe sawa sawa na matendo yake. Ni wakati wa rehema pale tunapotubu dhambi zetu na kuziacha kabisa. Yesu anatutakasa dhambi zetu. Hakuna dhambi kubwa ambayo haitasamehewa, kwani kuhani wetu Yesu yupo kwa ajili yetu. Ni wakati wa rehema pale tunapotubu dhambi zetu na kuziacha kabisa. Yesu anatutakasa dhambi zetu. Hakuna dhambi kubwa ambayo haitasamehewa, kwani kuhani wetu Yesu yupo kwa ajili yetu. Ni wakati wa rehema pale tunapotubu dhambi zetu na kuziacha kabisa. Yesu anatutakasa dhambi zetu. Hakuna dhambi kubwa ambayo haitasamehewa, kwani kuhani wetu Yesu